Ndugu zetu waandishi wa habari, baada ya kupokea taarifa za ujio wa Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, kama mnavyojua, yeye ndiye mkuu wa machifu Tanzania kwa jina la Chifu Hangaya. Ujio wake kama mkuu wa nchi na ujio wake kama chifu ni mara ya kwanza katika mkoa wetu. Kwanza tumefurahi, maana ni heshima kwetu kumpokea, na sisi kama machifu ambao tunatambua kwamba yeye ndiye chifu mkuu, tumeona tuwaite waandishi wa habari tuzungumze nanyi mpate kujua kwamba nasi tunajipanga kumpokea kiongozi wetu tukiwa na neno la kusema. Lakini zaidi ya kusema ni kwamba tupate fursa ya kumpongeza kwanza kwa kazi nzuri anayoifanya, ambayo amekwisha kuifanya na ambayo anaendelea kuifanya. Lakini pia tumpongeze kwa kubali kuwa mmoja tena kiongozi wa machifu hapa nchini.
Kuhusu mauaji sijaipata jibu lake vizuri. Mauaji katika jamii yoyote ile, hata ninyi hapa, kuna koo ambazo wana mikosi ya asili. Ndiyo maana mtu anaweza kamuua baba yake. Ukienda pale ukiuliza historia ya asili ya watu hao, utakuta kuna jambo, ndio maana hao watu wanauana. Sasa kinachotokea kwa serikali ambayo tunataka tutoe pia na kauli, ikitokea hivyo RPC huyo au nani huyo asiende, asiwaite waandishi wa habari kutangaza swala kama hilo, aende kwenye koo ile na aongee na wazee wa pale kwamba tatizo hili limetokea hapo kwa sababu gani. Ataambiwa kwamba ukoo huu hata bibi yake alishauawa, ukoo huu hata huyu alishafanya hivi, kwa hiyo inarudi sasa. Hili ndio majukumu ya wazee wa mila. Wazee wa mila wakijua hilo, au machifu, kuna mambo wanakaa na ukoo huo kufuta mkosi huo. Sasa serikali wakitambua hivyo, tutafika sasa, na wasipotambua tutazidi kuuana, kwa sababu hata wao wanaotengeneza barabara si wanafika sehemu wanakwama, si wanaongea na wazee wa pale, barabara inapita. Sasa kwa nini kama mauaji yapo, serikali isifike sehemu hiyo iongee na wazee wa pale? Kwa nini waite waandishi wa habari waongee na ninyi, alafu ninyi mnatawanya? Inaonekana nchi hii sio ya amani, kuna watu tu mashetani wanaishi hapa.
Tunamkaribisha rais wetu ambaye ni kiongozi wa machifu wakubwa kuja mkoa wa Mara. Tunamkaribisha kwa sababu ni chifu mwenzetu, alafu tunamkaribisha kwa sababu ni rais wa nchi. Tumepata bahati sana kwamba ametembelea mkoa wetu. Kwa hiyo kauli ni kwamba tunamkaribisha, tunampenda na tutaendelea kushirikiana naye na kumtetea kwa nguvu ya aina yoyote, mbali na hao wanaovumisha kwenye mitandao kwamba wachifu ni wachawi. Chifu Wanzagi ameongea, chifu ni wachawi, chifu anaabudu miti. Uchifu umekuwepo tangu enzi za dunia kuumbwa. Kama mnakumbuka, tukienda hata katika Biblia, Waisraeli walidai wawe na mfalme na chifu mfalme wao, mpaka Mungu akamteua Sauli. Sauli nani? Sauli. Na hapo hapo uchifu ukaanza. Kila kabila lilikuwa na mataifa yao, yalikuwa na wafalme na machifu. Sisi ni viongozi machifu wa sehemu ya kabila fulani, ulikuwepo. Sio kweli kwamba tunaabudu. Tuna machifu katika mkoa wa Mara, tuna maprofesa wasomi. Kwa mfano kama chifu wa Majita, Profesa Majinge, chifu Wanzagi hapo Wazanaki, ni kiongozi safi, halafu ni askofu. Sidhani kama askofu anaweza kuabudu miti au kuwa mshirikina. Machifu walikuwepo. Tuna machifu wengi kama wachifu Shaka, wachifu Mkwawa, wachifu nani huyu nani hii wa Tabora huyu Milambo.
Chifu Isike, tume chifu katika mkoa wa Mara, Chifu Makongoro alikuwa mmoja wa machifu mashujaa, Chifu Wanzagi, unasikia Chifu Nyerere Burito, walikuwa ni machifu. Chifu Odemba kule Tarime kule, hao watu walikuwa ni viongozi ambao wanavuta watu. Sasa kauli yetu tunakemea mauaji na tunaomba tushirikiane na serikali, tuwe na uwezo wa kuishauri serikali ni kushirikiana na maofisa. Sasa hivi wakuu wa wilaya hawatutambui. Hawatutambui kwamba wanasema kuna chifu, chifu ni nani? Chifu ana kazi gani? Juzi kwenye mtandao imetoka eti uchifu ulifutwa. Uchifu hakufutwa kama alivyoeleza Chifu Wanzagi, ulikuwepo ila haukuwa walicho serikali ilichofanya iliondoa yale mamlaka yaliyokuwa zamani, lakini mamlaka yakabaki ya kupatanisha, kusikiliza matatizo ya watu, kushauri matatizo ya watu, kuleta ili watu waendelee. Lakini sasa hayo watawala waliokuja, hao vijana tunaoletewa wanavuruga, wanaona kama tunawaingilia kazi yao, lakini ilikuwepo toka zamani. Tulikuwa na madisi hata wakati wa ukoloni.
Sasa hivi tuna umoja wa machifu wa Tanzania nzima, tunakutana kila mwaka na tunapokutana tunazungumza kuhusu changamoto